Hii ni UhondoTV na hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Umwagiliaji imesaini makubaliano na kampuni ya Arab Contractors kwa ajili ya mradi wa Bugwema uliopo kando ya Ziwa Victoria. Makubaliano hayo yamesainiwa leo Oktoba 23, 2023 katika ofisi za Wizara ya Kilimo Dodoma na kushuhudiwa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Akizungumza baada ya kusainiwa kwa makubaliano hayo, Waziri Bashe amesema mradi huo wenye ukubwa wa hekta 30,000 katika awamu ya kwanza utaanza kutekelezwa kwa hekta 10,000.
Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Umwagiliaji imesign makubaliano na kampuni ya Arab Contractors kwa ajili ya mradi wa Bugwema. Mradi wa Bugwema ulioko along Ziwa Victoria ni mradi ambao nchi yetu imejaribu kutaka kuuendeleza toka wakati wa Mwalimu, lakini hatukufanikiwa. Mradi huu una jumla catchment area ni zaidi ya hekta 30,000, lakini phase 1 tutaanza na hekta 10,000. Na katika mradi huu utakuwa na component mbili. Utakuwa ni mradi ambao una hekta kama 3,000 ambazo zitakuwa ni za wananchi tutakazofanya nao kazi, lakini hekta 7,000 zitakuwa ni large scale farming. Ni mradi ambao tunaudevelop kwa skimu ambao kidogo ni tofauti. Tunaudevelop katika msingi wa PPP na tunashirikiana na Arab Contractors. Kwa hiyo leo tumesign MOU ambayo ndio ufunguo wa kuanza mradi huo. Na baada ya hapa wataalamu wetu wakishirikiana pamoja na wataalamu wa Arab Contractors wataanza utekelezaji wa mradi. Mradi huu kwenye bajeti ya mwaka huu ni mmoja kati ya miradi ambayo tulitangaza ndani ya Bunge kwamba tutautekeleza mradi huu pamoja na mradi wa Mto Ngono, lakini vile vile na mradi wa Luiche na miradi mingine ya mabonde 22 ikiwepo downstream ya Rufiji Basin. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni milestone kama serikali na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuanza kutumia water bodies ambazo zilizoko katika nchi yetu. Kwa hiyo huu utakuwa ni mradi wa kwanza mkubwa ulioko katika eneo la Ziwa Victoria. Kwa hiyo kama wizara leo kupitia Tume ya Umwagiliaji tumesaini MOU kwa ajili ya mradi huu, na tunaamini kwamba ndani ya kipindi cha miezi 6 tutaanza hizi shughuli immediately. Na nimemwambia mwenyekiti wa Arab Contractors na Tume ya Umwagiliaji kwamba kwetu huu mradi ni lazima uanze kutekelezwa sasa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuchelewa. Naamini kwamba hii kwetu ni hatua muhimu sana, ni mradi ambao nchi yetu imeusubiri kwa muda mrefu toka wakati wa rais wa awamu ya kwanza.
Very happy today to sign this MOU with the Ministry of Agriculture. It's second cooperation for Arab contractor with the authorities of Tanzania. After with the work we are now up to finish in Julius Nyerere project over Rufiji River. It's second time in agriculture. We are willing and we are happy. After signing, we will start, of course, the negotiation for the financing, the studies, the surveys, and we will return soon to the ministry with the result of these studies to continue our cooperation with the Tanzanian government. Thank you.
Endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi.